Kumekuwa na mvutano kati ya wewe na Sheikh Sulle, nadhani unamfahamu
Namfahamu kupitia social media.
kwa social media, lakini hujawahi kutana ana kwa ana.
Hapana, sijakutana naye.
Kwa yale ambayo anazungumza, kuna kitu gani ambacho watu tunaweza kuwaambia bwana, kwa nini anakuataki sana wewe?
Okay. Kijana wangu wa media alinitumia link akanambia, baba, naomba usikilize hiyo. So mimi nikaisikiliza kwa makini sana. Cha kwanza mimi namshukuru, cha pili namheshimu sana, na hata ukiangalia age yake na yangu amenizidi. Maana yake kumbe ni kaka yangu. So hata kwenye clip anasema mdogo wangu IPM, si ndio? Na anaitamka IPM vizuri sana, si kwa chuki. Yaani unaona yeye kama Muislamu anaweza akaumia kwamba kwa nini kijana wa Kiislamu, si ndio? Ametoka kwenye Uislamu amekwenda kwenye Ukristo, si ndio? Na kuna kitu alizungumza akasema kwamba namtumia Muhammad kwenye matangazo yangu, si ndio? Na mimi sijaona kitu kibaya ambacho maybe yeye amekifanya kwangu mimi, sijaona, kwa sababu Tanzania ni nchi huru, nchi ya amani. Kwenye katiba kuna maeneo kadha wa kadha yanayozungumzia, kuna vipengele vinavyomruhusu mtu kutoa maoni yake, si ndio, fikra zake, kujieleza kama Mtanzania, si ndio? Hajanitukana, japo kuna namna jinsi anavyoachilia ile message kuonesha kwamba kimemuumiza na nini, sivyo? Yeah, kwa hiyo mimi namheshimu sana na aniombee tu kwa Mungu mimi kama alivyosema mdogo wake, si ndio? Aniombee kwa Mungu mimi kama mdogo wake. Mimi siwezi kubishana kwa mambo ya imani. Amesema amesoma dini 100, si ndio? Na mtu aliyosoma dini 100 kaka, ni ngumu sana kubishana na mtu kama huyo. Kwa sababu in Greek tunasema D D D. D zinakuwa ngapi? 3. Professor of language. D D D D in Greek, come in the Greek world. Zosaya or Antiditamaya in Greek words. Sasa yule D D D tatu kazipiga mara tatu.
Bana mjibu kistaarabu zaidi.
Unaona, kwa hiyo I respect him, namheshimu sana, na si mimi sio muoga, mimi mjasiri sana, ila sina kiburi, sina kiburi, na namuomba Mwenyezi Mungu aniondolee kiburi, kwa sababu unaweza ukamjibu mtu, si ndio, kwa namna ambavyo unaamua wewe kumjibu akodi na yeye alivyokujibu, si ndio? Naweza na mimi nikapaniki zaidi ya yeye alivyopaniki, lakini mimi nahubiri amani, sihubiri chuki, na hakuna siku mimi nitakaa niutukane Uislamu. Nimtoe mashaka. Amesema labda huko anataka kuzungumza Uislamu mbele huko aje autukane. Wallahi na hapa wa billahi. Unaona nimeapa kwa Kiarabu Na yani nimemaanisha yani. Kama mlevi ana kimachukia anaongea Kiingereza, si ndio? Ehe, sasa mimi nimeapa wallahi wa billahi. Siwezi kuja kutukana Uislamu katika namna moja ama nyingine, kwa sababu Uislamu hujanifanyia mimi kibaya. Umenilea, nimekulia huko, ndugu zangu wako huko. Nikiutukana Uislamu nimetukana ndugu zangu. Hata kama wangekufa wote nikawa niko peke yangu duniani, bado sio sababu ya kuutukana Uislamu. Mwaka wa 18 au kama sio 19 nipo katika wokovu. Hakuna klipu yangu hutoipata ya bahati mbaya au bahati nzuri inayoonesha mimi na udhalilisha Uislamu, kuutukana au kuukashifu katika namna moja au nyingine. Na sijipendekezi, mimi sijawahi kujipendekeza au kutafuta kiki, labda sijui nasoma aya za Qur'ani ili kutafuta kiki nionekane hivi. Never. Mimi naweza nikakaa kimya nisizungumze hata aya moja ya Kiislamu na nikaendelea kufanya shughuli zangu. Mimi nilikuwa niko media miaka 5 iliyopita.
Star TV Channel 10. Nilikuwa nalipa milioni 12 kila mwezi. Star TV Channel 10. Nalipa milioni 12 kwa mwezi, na vipindi havina recorded. Niliweza kuafford. Watu wakajua IPM ni nani. Sasa sio mpaka una uwezo kumbe ukatoa fedha na vitu vyako vikaenda tu. Sio mpaka utukane, sio mpaka sijui uchukue uchafue imani ya mtu. Hamna. Lakini sasa kwa sababu mtu anakuwa na mtazamo wake, basi uwezo ukaupinga. Ila mimi ninachoweza kusema kwa kaka yangu Dr. Sulle, mimi namheshimu sana, aniombee mimi mdogo wake, si ndio?
Naelewa unachokifanya.
Asielewe ninachokifanya, aniombee kwa Mwenyezi Mungu anirejeshe katika dini ya haki, sivyo? Sasa mimi si nimekengeuka, nimetoka katika dini ya Mwenyezi Mungu, yeye yupo katika dini ya Mwenyezi Mungu, mimi sasa hivi sipo katika dini ya Mwenyezi Mungu. Aniombee mdogo wake ili nifanyaje? Nirejee katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sio kubishana. Siwezi kuwa na majibu mimi ya kumpa. Mimi mwenyewe sina majibu. Yaani kwanza yeye mkubwa sana. Yaani hata ungeniletea Muislamu ambaye hajui hata Al-Fatiha, sina jibu la kumpa.
Niliona asema niletee kiongozi yeyote yule wa dini nikae naye hapa. Masharti turekodi.
Ndio nasema yani yeye mkubwa sana, mkubwa mno. Yaani mimi hata angeniletea mtu ambaye hata Al-Fatiha juu akiniambia tu sababu ni nini, sina. Mimi ninachojua Yesu kanitokea mimi. Mimi sikuwahi kupanga kuwaza kwamba natoka kwenye Uislamu. Sikuwahi kuwaza ndafia kwenye yani mimi nilikuwa najua nimezaliwa kwenye Uislamu, nitaishi kwenye Uislamu, nitafia kwenye Uislamu. Kwa huu kwake yeye kama ni mtihani, si ndio? Kwa ndugu zangu, kwa Waislamu ambao wana mapenzi mema na mimi, kwamba huyu jamaa huyu tumuombee kwa Mwenyezi Mungu arejee katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sio kunilaani. Sasa ukinilaani ndo nini? Mimi siogopi matusi. Mimi nishatukanwa brother, wewe hujawahi kutukanwa. Mimi nishatukanwa matusi yote unayoyajua. Yaani hamna tusi jipya mimi ambalo silijui. Hakuna mikiki mikiki mipya, yaani hakuna kashfa mpya. Yaani kuna mengine naogopa tu kuyazungumza hapa kwa hekima Mungu alionipa. Mazito nimepitia.
Umetukana wakati ukiwa kipindi gani?
Wakati huo ndo natoka. Sasa hivi mambo yamepoa hivi. Yaani kwa miaka 17 tunazungumzia iliyopita huko. Yaani hali ilikuwa nzito. Yaani ilikuwa ni heka heka. Kila unapo hey. Sasa ukiona mwenzio amekengeuka, muombe kwa Mwenyezi Mungu. Wewe sio mkamilifu. Wewe mwenyewe sio mkamilifu. Ndio maana tunasema Waislamu wanasema tunaomba tuombe mwisho ulio mwema. Hakuna aliye mkamilifu. Unajuaje? Hakuna. Kuna mtumishi mmoja nilimsikia anazungumza, anasema ukienda mbinguni ukanikuta sipo mimi, basi hiyo sio mbingu. Si ndio? Hiyo sio mbingu. Yaani usiponikuta mimi huko, hiyo sio mbingu. Yaani hiyo inaonesha yani una degree, yani una ni degree ya kiburi tu, yani ni aina gani ya degree ya kiburi ulichonacho? Kwa sababu tumeokolewa kwa neema, akodi na Efeso sura ya 2 mstari wa 8, si ndio? Tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo. Mtu awaye yote asifanyaje? Asije akajisifu. Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Wewe unafikiri kuwa mchungaji ndo insurance ya kwenda mbinguni? Hapana, wachungaji wanakosea, wachungaji wanafanya vitu vingi vya ajabu tu. Bado na wao wanahitaji rehema kwa huyo Mungu. Kwa hiyo mimi ninachosema kwa swali lako juu ya kaka yangu, asinichukie, aniombee mwisho mwema.
Okay, tukikaa katika hapo hapo, huwa najiuliza mara nyingi sana kwa nini upande huu wa Waislamu unakuwa ni mgumu sana kwenda upande huu wa Kristo tofauti na Wakristo kwenda upande wa Waislamu?
Sijajua kwa kweli. Sijajua. Kwa sababu nasema sijajua kwa sababu sina takwimu. Unajua ni jambo jema sana kukwepa kitu ambacho ukijui na kukizungumza usichokijua. Sasa binadamu sisi sijui tuna shida gani? Tuko tayari kuongea chochote hata ambacho hatukijui. Unaposema kwamba kwa nini Waislamu ni wagumu kuja kwenye Ukristo, ila Wakristo ni wepesi kuja kwenye Uislamu. Lazima kuwe na takwimu. Haya, mimi IPM nimefanya takwimu saa ngapi? Hiyo takwimu umeifanya ya wilaya, kwa sababu kuna takwimu kuna kitu kimoja kinaitwa local investigation, normal investigation, commitment investigation, spiritual investigation. Za kawaida kabisa, yani uchunguzi tu wa kawaida. Haya, local investigation, yani ule uchunguzi tu wa kawaida ambao tu hata wa mtaani, si ndio? Sasa ukiangalia kwa mtaa ambao naishi mimi, watu wapo kwenye mageti geti, na kuwa ngumu kujua kwamba bwana mtaani hapa watu wangapi walikuwa Wakristo wamekuja kwenye Uislamu na Waislamu wamekuwa Wakristo. Kwa ili kuto ipa jamii jambo la uongo, unakaa tu kimya na hakuna kitu kinakuwa kimepunguka kwako.
Nimekuelewa.
Nafikiri ni jambo gumu sana kwa binadamu kulizungumza.
Nime.